Chapter 6 verse 11 nitasomewa na nabii katika lugha ya Kiswahili. Judges chapter 6 verse 11. Iza, usiwache Bwana mwaka hupite bila kutenda miujiza.
Kitabu cha Waamuzi kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 11 unasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, he shujaa. Mstari wa 13. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuahidia baba zetu wakisema, je, siye siri ile sasa ametutupa naye ametutia katika mikononi ya Midiani. Mstari wa 14. Asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atukumbushe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukumbushe. May God remind us his powers. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba na mtu ambaye anaitwa Gideoni. Gideoni ni mtoto katika nyumba ya wana wa Israeli. Na Biblia inapoanza katika Waamuzi inasema na wana wa Israeli wakatenda dhambi tena machoni pa Mungu. Na walipotenda dhambi Mungu akawaachilia katika mikono ya Amalekites. Bwana Yesu asifiwe. Midianites and the Amalekites. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaachilia katika yale mikono. Na Biblia inasema ya kwamba hao wana wa Israeli kwa miaka 7 waliishi maisha ya kuhangaika. Ilibidi wachimbe chini, yani watafute mahali ambapo wataishi kwa sababu ya kuogopa wale, kwa Kiswahili tafadhali, Midiani kama sijakosea, Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wanafanya kazi, wanalima shamba ndio, lakini mazao wanafaa waende watoe yale mazao. Biblia inasema Midiani wangekuja na wachukue yale yote ambayo wana wa Israeli wamefanyia kazi na waharibu kila kitu ambacho kilikuwa mahali pale. Kama kuna ng'ombe wageni, hakuna kitu ambacho wanaacha ambacho kiko na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kwanza ukawa ni hivyo, mwaka wa pili ukawa ni hivyo, mwaka wa tatu ukawa ni mateso tu. Ikabidi wana wa Israeli wakatafute mahali ambapo watajificha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watafute mahali ambapo kuna usalama wao, kwa sababu wakati Midiani wanakuja hawataki kuona kitu chochote ambacho kinatoka kwenye nyumba ya Israeli ambacho kiko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukumbuke hii ni taifa ambayo imechaguliwa na Mungu. Hii ni taifa ambayo imekuwa ikiongozwa na Mungu. Hii ni taifa ambayo imekuwa ikitembea na Mungu. Ni watu ambao Mungu alidhihirisha nguvu zao kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba na siku moja Gideoni akiwa anatengenezea baba yake ile wine. Sasa unajua anaitengeneza kwa uoga, ndiposa watu wa Midiani wanapokuja wasimpate akiwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na malaika huyu, wakati wana wa Israeli walimlilia Mungu, walifika mahali wakasema kweli yatosha. Kumbe kuna Mungu wetu mahali, inapaswa tumlilie Mungu. Walipomlilia Mungu, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akanena katika kinywa cha manabii ya kwamba wakatume ujumbe kwenye Israeli, lakini kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya mateso, hawakuweza kusikia sauti ya manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio manabii walikuwa wananena, lakini wanashangaa kwa nini tunapitia haya mateso.
Tukafanyiwe hivi? Kama Mungu ako kweli, kwa nini tunaishi katika maisha ya uoga? Biblia inasema ya kwamba na malaika akashukia Gideoni akamwita, shujaa. Yaani Gideoni akatazama akaangalia ni nani anaitwa, kwa sababu nimesikia mtu anaitwa shujaa. Yaani wacha niassume ya kwamba si mimi. Malaika anasema, shujaa. Gideoni anashangaa, shujaa mimi? Mimi ambaye hata niko hapa lakini niko na uoga, mikono zinatetemeka tu, lakini shujaa ni nani? Mpaka namuuliza, ni nani ndio shujaa? Unaita nani shujaa? Bwana Yesu asifiwe. Unaita nani shujaa? Gideoni ana pardon me, ni nani ndio unaita shujaa? Lakini malaika anamwambia ni wewe ndiye ninazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wewe ninayezungumza na wewe. Ni wewe ninayezungumza na wewe. Naye malaika anamwambia Mungu kweli yuko pamoja nawe. Lakini Gideoni anashangaa, katika mateso haya Mungu ako pamoja nami wapi? Aje namuuliza, kama kweli Mungu yuko pamoja nami, kwa nini nikapitia haya mateso? Kama kweli Mungu yuko pamoja nami, kwa nini tunateseka kama wana wa Israeli? Kama kweli Mungu yuko pamoja nami, mbona tunaishi katika maisha uoga?
Yes.
Kwa nini kama Mungu yuko pamoja nami, ninapoomba mbona sisikii majibu?
Yes. Ha.
Kama kweli Mungu yuko pamoja nami, mbona ninateseka kwenye dunia hii?
Oh yes. Ndio.
Kama kweli Mungu yuko pamoja nami, haya ni machozi niliyolia mwaka uliopita.
Yes. Ndio.
Kama kweli Mungu yuko pamoja nami.
Hallelujah.
Gideoni anamuuliza, unasema Mungu yuko pamoja nami, lakini nikiangalia maisha yangu na jinsi unavyonena haiendani kabisa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haiendani kabisa. Ndiposa Wakristo wengi tunapoomba tunasema yote inawezekana kwa Mungu. Tunaomba tukiamini yote inawezekana kwa Mungu. Ukiwa na Mungu yote inawezekana.
Yes.
Lakini unapata mambo yetu haiendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu yuko pamoja nasi. Sasa Gideoni anashangaa, kama kweli Mungu yuko pamoja nasi, kwa nini sijapata kazi? Kama kweli Mungu yuko pamoja nami, kwa nini ninateswa katika moyo? Kama kweli Mungu yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani Gideoni aliketi katika changamoto, akasahau jina yake ni nani, akasahau yeye ni nani. Ndiposa malaika anaposema shujaa anashtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yetu hatuiti kwa sababu ya majira. Hatuiti kwa sababu ya majira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya ile majira ambayo tuko ndani, haidefine ya kwamba sisi ndio hao. Sijui kama ninazungumza na mtu.
Yes.
Kitu ambacho Gideoni hajaelewa, tayari mbingu inamtambua kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu imemtambua kama shujaa, lakini kwa sababu ya changamoto hata jina shujaa ametoka ndani.
Yes. Ndio.
Hadi anamuuliza, sisi tuliambiwa ya kwamba Mungu anatenda miujiza.
Yes.
Tuliambiwa ya kwamba Mungu ni Mungu wa miujiza. Ziko wapi zile miujiza za Mungu? Ziko wapi zile matendo za Mungu? Anamuuliza malaika wa Mungu, kama kweli Mungu yuko pamoja nami, mbona sioni miujiza?
Ah. Oh yes.
Ninanena na mtu siku ya leo ambaye huenda ikawa katika ile changamoto uko ndani, ameona ya kwamba kweli hii ndiyo maisha inapaswa niishi. Ameamua kujiita mkutano na kukubaliana na yale maisha. Ameamua hata kuachana na ile jina ambayo yeye anaitwa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo ya Mitume Biblia inasema ya kwamba na Paulo alipokuwa katika zile kanisa za kwanza, anasema na wale ambao walikuwa watoto wa Mungu kwenye hiyo kanisa, wale ambao waliamini Mungu, majina yao yote yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Na ndiposa Jumapili nilikuwa ninafunza kuhusu ufalme wa Mungu, na sisi ni watoto Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni jina gani ambayo umejipatia?
Yes.
Chochote ambacho Adamu alikiita, Adamu alisema ya kwamba na huyu ni mwanamke, na hiyo ndiyo ikawa jina, huyu ni Hawa, mke wangu. Mungu hakubadilisha chochote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana wa Israeli waliona miujiza ya Mungu, waliona matendo ya Mungu, lakini kwa sababu ya dhambi zao Mungu akawapatiana kwenye mikono ya Midiani. Wakaja wakasahau miujiza ya Mungu, wakaja wakasahau matendo ya Mungu.
Yes.
Ningependa kukueleza siku ya leo ya kwamba it's too late for you to give up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku mchungaji alihubiri na akasema, kama ulikubali kuokoka, that is the worst decision you ever made in your life. Ile siku ambayo ulisema ya kwamba nimeokoka, hiyo ndio siku ambayo it is the worst decision. Yaani hiyo safari ambayo uliamua, there is no turning back.
Amina.
Njia ni kuendelea tu mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kurudi nyuma. Wakati ulisema nimemkiri Mwokozi kukuwa Mwokozi wa maisha yangu,
Yes.
tayari ulikuwa unakubaliana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu anasema tusikate tamaa, kwa sababu Mungu ametupatia majina.
Jesus. Oh, yes.
Mungu hatuoni kama watu wadhaifu. Mungu hatuoni kama watu ambao wameshindwa, bali kuna jambo nzuri ambayo inatendeka kwenye maisha yetu.
Yes.
Unapofika mahali pa kujiuliza maswali, kwa nini haya yatendeke kwangu? Na ni kwa nini mimi tu? Kwa nini hizi zikanifanyikie? Wewe si wa kwanza kuuliza hiyo swali.
Ndio.
Hata Biblia inasema, na kuna wakati Yesu mwenyewe aliuliza, Eloi Eloi lama sabakitani, kwa nini Mungu umeniacha? Kumaanisha sio swali ya kwanza ambayo unajiuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Mungu anatuona kama watu. We are very great in the eyes of the Lord.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We are very great in the Lord. Sisi ni watu wakuu sana katika macho ya Mungu. Huenda ikawa wakati ambapo nahisi ya kwamba ninataka kukata tamaa, labda hiyo ndio wakati wako ambao miujiza unakaribia miujiza yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shujaa, Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Mungu ananena na Gideoni.
Yes.
Na Mungu anamwambia, wewe Gideoni ndio utatumika kukomboa wana wa Israeli.
Oh yes.
Lakini Gideoni anajitazama, anauliza, mimi tu ambaye ni mdogo hata kwetu,
Yes.
nitazungumza aje watu wakapate kunisikiliza? Unaniita shujaa na hata mimi sija train kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kitabu cha Isaya inasema ya kwamba jinsi mbingu ilivyo mbali na dunia, ndiyo mawazo ya Mungu iko mbali na mawazo yetu. Saa zingine tunaweza kuwa katika maisha, katika macho ya kibinadamu unaangalia unasema, hii hata Mungu akitaka kunisaidia sijui itakuwa aje. Hiyo ni mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mawazo yetu. Mungu atanisaidia aje? Yaani unaangalia kila njia unasema, mimi hata nitawezaje? Hii wiki ambayo imepita, nikiwa tu nimeketi nyumbani nikasema ninataka nikutane na mchungaji mkubwa sana wa Redeemed Church of Kenya. Now the founders of the Redeemed Church of Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nikiwa kwa nyumba nikasema, unajua hawa wachungaji kuna kwanga na protocol. Utasikia mara kuna assistant pastors, mara kuna secretary, lazima ubook appointment na useme ni kwa nini unataka kukutana na huyo mchungaji. Lakini sasa nikiwa tu kwa nyumba tu nikasema mimi nataka kuenda.
Mimi sijui hata wachungaji wa huko, mimi sijui hata vile ambavyo wamepangwa, hiyo protocol mimi sijui. Lakini nikaambia Mungu, mimi ninataka nikutane na huyu mchungaji ambaye anaitwa Pastor Prince Obasike. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua simu nikapiga. Kwanza niliangalia online, juu sina namba ya mtu. Nikakuwa na Google online. Hiyo siku tu, na nikasema, nikapiga simu nikasema nataka nikutane na huyu mchungaji. Wakaniambia kuja saa 7 ukiwa umefika hapa. Na nikatoka nikasema acha nifike, lakini kwa akili nilisema obvious nikifika nitaambiwa pita kwa secretary, toka kwa secretary enda kwa PA, lazima ujibu maswali mahali pale. Lakini nikasema mimi neema imenitosha. Imani ambayo tunaishi ndani, nilisema lazima imani ifanye kazi. Mimi ninaenda bila appointment na ni lazima nitakutana na yule mchungaji, mtu ambaye ako na security. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale nikaambiwa hata huyo pastor amesema amepata emergency, sasa unaweza rudi. Ilikuwa Tuesday, urudi Thursday. Nikaambia mnajua nikitoka hapa kama sijakutana na yeye na sitarudi tena. Ni isaida nikutane na yeye leo na ni sasa, na kama si leo sitarudi tena. Wakaniuliza na wewe uko na appointment? Nikamwambia sina appointment, lakini kitu ambacho najua nimekuja kukutana na mchungaji wa hii kanisa. Wakapiga simu wakasema yule dada tayari ameshafika. Ikabidi amekatisha shughuli zake zote, akataka kujua ni nani huyo ambaye anakuja kuniona. Nilipofika mahali pale nikaambiwa nipite kwanza kwa PA. Pia akaniuliza uko na appointment? Nikamwambia sina appointment, lakini kitu yenye ninajua ninataka nione mchungaji wa hii kanisa. Akasema unajua hata ninaogopa kwenda kuambia mchungaji kwa sababu atashangaa imekuwaje. Are you a member of this church? I am not a member. Do you know anyone in this place? I don't know anyone. But all I know is that I want to see the pastor of Redeemed Church. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nilipofika kwa huyo mchungaji, hakuna hizo maswali ambazo aliniuliza, ulikuwa na appointment au kuwa na appointment. Bwana Yesu asifiwe. So mwaka huu jinsi ambavyo tunazungumza kuhusu udhihirisho wa nguvu za Mungu, kabla 2026 ishe, kila mmoja atakuwa ameshuhudia nguvu za Mungu.
Yes.
Kama umejiweka kwenye imani, unajua wanasema mitume sisi tumebebea yani watu sisi tunasema, lakini watu ambao tunawazungumzia ndio wamebeba imani, lakini mimi pia nimebeba imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema katika hiyo imani ambayo uko nayo, hata kama ni ndogo aje, itahamisha milima.
Amina.
Kama nimeweza kukutana na wachungaji wakubwa, mtu ambaye ako na security, nikasema kweli hii mwaka naenda kukutana na watu wakuu. Na ninapotarajia kukutana na watu wakuu, sitarajii maisha yangu ibaki hivyo.
Yes.
Mimi sitaki kukua kama yule mtumishi ambaye alifanyia Elisha kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuende katika viwango vingine.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndiposa Mungu anazungumza na Gideon, anamuita shujaa. Haijalishi maisha ambayo umekuwa ndani, haijalishi ni nini ambacho umekuwa ukitumainia Mungu, lakini siku ya leo ningependa ukuwe na imani ya kwamba yote yanawezekana, ya kwamba yote yanawezekana. Miujiza ambayo inaenda kutendeka mahali hapa, utakuwa unasema miujiza, mtu anauliza ni prank ama uko serious? Kwa sababu vitu ambavyo tunaenda kumanifest in this place ni vitu ambavyo hata zinaenda kushangaza watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ambayo inaenda kufunguka katika maisha yetu sio kazi, yani tumeitwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kutafuta hizi kazi ndogo ndogo, lakini tunatoka kwa nyumba katika imani. Umekuja na nini? Nimekuja na ID. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kitu ambacho ninajua, ninataka kazi ya receptionist. Mtu mpaka anakuangalia uko serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuache kuamini kwa, yani tuache kuweka maisha yetu katika vitu vya chini, kwa sababu sisi ni watoto wa mfalme na tayari kule mbinguni tuko na majina, na ile jina ambayo tutajiita tukiwa huku duniani, hata Mungu tayari anathibitisha. Mimi sijui unataka kujiita nani, mimi sijui ni jina gani ambayo umejipatia, lakini ile jina ambayo utajiita, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kule mbinguni itakuwa tayari imeandikwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine ndio kuhubiri, tunahubiri kanisani. Unapokuwa kanisani unapata matumaini, unasema ya kwamba kweli shida zangu zimeisha, nimekubali kukuamini Mungu. Lakini unapokanyaga mlango ukitoka nje unasema woi, nimerudi kwa zile shida tena. Mungu utatenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningependa hiyo imani ambayo tunatoka nayo kanisani, hata kule nyumbani, hata tupate mambo yako magumu aje, tunamwambia kweli Mungu unaweza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku nitakuja kutoa ushuhuda hapa katika hii madhabahu. Wakati mwingine unaweza zungumza, mtu anasema na huyu mtumishi hajui ninapitia nini. Haujajua ya kwamba nimelala njaa siku ngapi. Haujajua ile shida ambayo nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema tuweke tu imani. Unaona imani ambayo unatoka nayo siku ya leo, ya kwamba ile milima ambayo iko katika maisha yangu, chochote ambacho utadeclare kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliachilia authority katika maisha ya wanadamu. Ametupatia mamlaka katika maisha yetu.
Yes.
Chochote ambacho tutatamka, Mungu anamwambia Adamu, Genesis chapter 2 verse 19, anampatia ndege, anampatia, anaambia wewe tamka tu jambo, unasema hivyo ndivyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Nikiwa hapa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu.
Jesus.
Na kuna mambo makubwa ambayo bado ninatarajia kutoka kwa Mungu. Lakini ningependa katika kanisa letu la Heaven's Gate, sisi wote tukuwe na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tushuhudie nguvu za Mungu katika ndoa zetu.
Yes.
Tushuhudie nguvu za Mungu katika kazi zetu.
Yes.
Tushuhudie nguvu za Mungu katika biashara zetu.
Yes.
Tushuhudie nguvu za Mungu katika watoto wetu.
Yes. Katika jina.
Tusimame kwa miguu yetu. Kuna hii wimbo huwa inaimba, najua Bwana atatenda. Lakini sasa tuendi kuimba atatenda. Tunaenda kusema najua Bwana anatenda. Najua Bwana anatenda. Hata kama muda, najua Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatenda.
Yes.
Shetani atainuka kuambie unajua bado uko na ile shida. Anza kuimba najua Bwana anatenda. Najua Bwana anatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiruhusu sauti yoyote, tusiruhusu changamoto yoyote.